Kideo basi.
Mwanangu wewe noma. Oh, mwanangu
Mmoja kati ya fish monster
Tuko shule utapiga hela.
na wanadamu walikuja kuvua karibu na maeneo haya. Oh.
Misho ni makubwa mzee.
Sasa kila mmoja ajifiche.
Kuna mjomba anakuja nyuma, ni binadamu huyo. Oh, alipomwona kashtuka. Ai, bahati mbaya akajibamiza. Akaingia kwenye pango, pango lile likawa ni fupi, ananaswa. Na huyu binadamu akaingia huko. Huyu kamtisha.
It's not human.
Akasema sio binadamu bwana. Mimi ni wewe, umenitisha. Haya, kamata hii. Nafikiri huyu ndio yule ambaye jana kawakorofisha ama juzi kawakorofisha wanadamu. Ni kijana mkorofi kweli kweli, ni muhuni.
I just can't.
Akiwaona binadamu wanakuja huku, aishi kuwatisha na kuibia baadhi ya vifaa vyao. Kwa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amevivaa vya wanadamu na akawa anawatisha siku zote. Anawatisha, anawapora vitu na vitu hivi huwa anavikusanya na sehemu ambako anapeleka ni sehemu moja.
Maisha nikopie. Sasa nitakukopiaje?
Ha, we Giuseppe unafanya nini?
Chepe.
Giuseppe mkorofi. Nini tena hii? Aliogopa sana. Ilikuwa ni saa. Hii ni saa ambayo ni mwanadamu aliitengeneza.
Oya, kwani mama karudi?
Amerudi tena.
Hajarudi bwana.
Alikimbia amerudi ili aichunguze hii.
Thank you.
Asante. Ilikuwa ni fimbo yake ya kuchungia wenzake.
Good day.
Anamwambia kwa heri kwa mara nyingine tena. Asante.
Ha?
Siku leo hakupata usingizi.
Haya ndo maji. Kuwa unywe.
Bibi kalala na kuambia anaota bibi anavyoongea kuhusiana na huko juu duniani kukoje, bibi hataelewi.
Mama mimi nakwambia hii hela, wewe utapiga hela, usichezee hela.
Bibi anakoroma kweli kweli.
Kwani maji unamtuma mtu au?
Alikuwa na hamu kutaka kujua ukweli kuhusiana na hii dunia hapo juu.
Anza mchezo. Peke yako ndo nalao.
Sasa nani hii ikatoa nani?
Ngapi? Ana dume la kisu.
Mtajia. Mtajia nafanya hivi.
Nimepiga na doa hajanitajia. Jamani, mamangu anakuja, kwa nini haraka muondoke? Umejuaje? Ajabu ajabu. Ondokeni mjomba kaka maji zake ashaanza. Kwa hiyo tutakutana.
Ulikuwa na
Alikuwa peke yangu. Naweza kutoka.
hadi uache huo ujinga wako.
Marafiki zangu wanaweza kuja kucheza na mimi. Naweza kwenda shule.
Walimu tu wanajua kama unaumwa. Ukipona utaenda shule.
Oya mwanangu, toke. Oya vipi?
Mama amerudi.
Haya poa.
Poa baadaye.
Helli. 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 Helli.
Helli. Helli. Helli. Helli. Helli. Helli. Helli. Helli.
Za huko. Huku salama, si wewe? Heri ya jambo, vipi wewe huko? Hamna, nakula chakula. Shule naenda. Eh. Ah, shangazi yake ameniambia kuwa akifunga shule atakuja kumfuata. Eh, anakuja kumchukua shangazi yake. Basi sawa, haina shida. Ah. Aya. Sawa, hamna tatizo. Aya. Jitahidi kula basi. Helli. Helli. Kula japokuwa kidogo. Unataka nini? Helli.
Ai! Aya! Ai! Ayo! Ayo! Ai! Ayo na yo! Yo! Iyo! Iyo! Ayo na yo! Ayo! Ayo na yo! Ah! Magodoro! Ai! Magodoro! Ayo! Ayo na yo! Iyo! Iyo!
Aloliwa kaliwa. Mzalila katoa mwache aende. Sema.
Kwa hiyo michezo bado unayo? Si nimekuambia michezo ya ajabu achana nayo. Michezo kama wanacheza watu wachawi, wanga ndo wanacheza. Na mchawi kwenye jamii hatakiwi. Na ukiendelea michezo mwanangu utakaa humu ndani, utachelewa kutoka nje. Marafiki zako ukiona wanacheza mchezo kama hii mwanangu wote watakukimbia. Sawa? Achana nayo. Sio mchezo mizuri. Watakuita mchawi. Unapenda kuitwa wewe mchawi? Sasa kama hupendi kuitwa wewe mchawi, basi mchezo mwanangu achana nayo. Sawa baba? Haya.
Hivi kweli mtihani wote ni wa kwangu? Kwani hujalala?
Sio usingizi.
Jitahidi ulale.
Kali mimi nimekufa.
Mtu aliyekufa haongei.
Tusingizi lazima kuisha.
Helli. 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 Helli.
Na yeye lazima atakufa. Huyu atamuua huyu, na wewe hivyo atakuwa ile alimuua. Kilichobeba tamaa.
Wifi, kuna ubaya amenifanyia na nilidhani mganga angeweza kunisaidia. Baba, mimi nimekuja na matatizo. Helli. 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 Helli.
Na yeye lazima atakufa. Huyu atamuua huyu, na wewe hivyo atakuwa ile alimuua. Kilichobeba tamaa.
Naomba unisaidie tena jambo langu lingine. Na shida tena mtaalamu, achana na yule wa kwanza. Nataka unitafutie mtaalamu mwingine kama unamfahamu.
Mtaalamu? Sasa nikuulize. Kila siku unakuja hapa mtaalamu, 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 mtaalamu. Kwa wataalamu una shida nao gani? Shida kubwa hasa au utaka kumtengenezea shemeji?
Shemeji yako simuelewi.
Ila angalia, wataalamu ndo wao. Kwani unafikiri ndo ukihangaika kwa waganga huko ndo hiyo ndoa ina nini? Wewe shemeji anatulia? Ndoa unaijenga mwenyewe, sio hata sio mtaalamu. Ndugu yangu. Maana usije ukapoteza gharama zako kwa wataalamu, ukahangaika, ukatumia magharama ukasema unamtuliza shemeji na shemeji asitulie. Upo?
Sawa, lakini naomba tu nisaidie hilo. Moyo wa mtu unaficha siri kubwa sana. Naomba tu, wewe ni rafiki yangu wa karibu, na kuomba tu msaada, naomba tu nisaidie.
Mtaalamu yupo. Ila mimi hapa nilipo sijawahi kwenda kwa mtaalamu. Nasikia sikia tu. Yupo anaitwa Tojo, huyo mtaalamu mwenyewe.
Anapatikana wapi? Au unampata vipi?
Sasa hapo kwenye kumpata hapo pale kwa Daisha dukani kuna pale gengeni si unapojua? Kwa ukifika pale kwa Daisha gengeni pale ndio utampata mtaalamu.
Wewe huwezi kunisaidia kwenda kuchukua namba za simu. Unajua mimi yule kweli nimemzoea, lakini salamu tu. Sina story naye kivile. Kwa hiyo nachokuomba tu wewe ni kama rafiki yangu. Kanisaidie tu nichukue namba za simu, niletee, mimi nitachukua kwako.
Wewe mtu kama uongei naye, unaongea naye, uongei naye, shida ndio inakufanya umjue mtu. Wewe una shida. Mfuate mwenyewe, nenda kamwelekeze. Mwambie bana dada, mimi nimekuja hili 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 hili. Shida yangu hii na hii na hii na hii. Atakusaidia. Ila kwa kusema mimi niende pale nikakuulizie eti sijui nikamwambia naomba namba yake ya simu. Wewe ndio mwenye shida.
Sawa, nakuelewa.
Sawa, ila angalia. Kumtengeneza mume shoga yangu msingi kiuno. Dawa shoga yangu nyama ya ulimi tu. Hamna hata dawa, hamna hata mapenzi ya dawa kwa mwanaume. Mwenyewe mdomo wako ukiwa mzuri basi.
Wewe mganga anakutapeli kama hivyo? Kuna maiti inayofufuka, kuna mganga anayekufufua maiti. Wewe na utu uzima wako bado unakuwa mjinga kama hivyo. Eh? Huyo mganga amekutapeli na amekutengenezea jini. Na ile jini lingekuja likakuzuru bale. Hakuna maiti inayofufuka bwana. Si bora ungeniambia mimi kutoka mwanzo. Acha ujinga kama huo. Kwa nini uchukue maiti upeleke ndani? Uweke ndani bila kutoa taarifa? Huo ni ujinga. Haya, umeenda kwa mganga, yuko wapi? Mtoto amesharudi sasa. Umekaa tu umeweka siri tu. Yuko wapi mtoto? Amesharudi? Huo ni upumbavu, ni ujinga. Umeenda kutupa tupa hela ovyo nyingi, angalia sasa.
Baba, wifi yangu ananishtumu mimi nimeua mwenzangu.
Hivi kaka hauna aibu?
Aibu ya nini sasa?
Yaani 40 imemaliza juzi juzi tu. Hata wiki bado umeoa mwanamke kisirisiri na kumweka ndani. Huoni hata haya?
Wewe mwenyewe mimi kama unavyojua huyu mtoto bado mdogo. Na kama unavyojua mimi safari zangu leo filimbi ikilia hapa miezi miwili Kongo sipo. Sasa mtoto kama huyu atamlea nani?
Mimi nimeshindwa kumlea. Mimi na uwezo kumlea mtoto wako na hata mia usitoe. Lakini sio kuoa mwanamke na kumleta humu. 40 ya wiki imeisha juzi tu, hata wiki bado unaoa mwanamke. Kweli jamani? Hapa nimeshaanza kuiona picha. Inaonekana huyu mwanamke ulikuwa naye toka hata marehemu hajafariki.
Dada, sio maneno ya kuongea basi haya.
Kabisa. Toka ishangu hajafa huyu mwanamke ulikuwa naye. Na inawezekana huyu ndo aliyomuua mke mwenzie, yeye akaja kukaa. Uliona na faidi eh? Mwenzangu, au wewe ndio uliua, ulitamani kijumba uko na umu. Kandika mwenzako chini, futi 6 imwite wewe uje ukae, si ndio?
Dada, una nini kwani dada? Una nini kwani dadangu eh? Kwa nini unaongea mambo kama hayo mbele ya wifi yako lakini?
Kitu kipo, fanya kipo, kinajionyesha. Kisa hiki kijumba au? Tamaa hizo. Sasa basi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama alimuua mkeo akaja yeye kwenye nyumba na huyu mtoto wako unataja siku ambayo haina jina huyu.
Na yeye lazima atakufa. Huyu atamuua huyu, na wewe hivyo hivyo atakuwa ili alisi nyumba. Kilichomleta utamaa. Tamaa. Mwanamke gani ambaye hana aibu, mwenzie kafariki hata 40 bado yeye anakuja kwa mume wake? Kuna mwanamke gani hapa?
Na kweli maneno siku zote huumba. Mtoto amefariki. Baba, mimi sinajulikana ni mchawi. Kumbe baba sina lolote lile nijualo.
Cha kukusaidia mimi, tukae mimi, wifi yako na huyu mumeo, tuwaambie nini kilichotokea. Hakuna kuweka siri hapa, sawa? Umenielewa?
Baba, nitafungwa mimi baba.
Hakuna kukufunga wewe. Sijui umenielewa?
Yaani mama kana sina.
Naomba unisamehe.
Nimemwona tu umeanguka.
Kama alimuua mkeo, akaja yeye na huyu mtoto wako unataja siku ambayo haina jina, na yeye lazima atakufa, na yeye lazima atamuua huyu, na wewe hivyo hivyo, na wewe hivyo hivyo atakufa ili tamaa.
Hii kauli iliniogopesha na ndio ilisababisha nisiseme kama mtoto amefariki,
Nilifikiri wote ni dawa na
na nilidhani mganga angeweza kunisaidia.
Unamwamini Mungu wako?
Ndio namwamini.
Basi nenda kamzike mwanao.
Naomba tusaidie ustazi.
Ningeweza kukusaidia, lakini ni swala lipo kinyume na Mungu anavyotaka.
Ni kweli, lakini nahitaji msaada wako.
Utaniletea 1.5 milioni na makinda mawili ya kunguru.
Sawa, lakini mimi nitakuletea kwanza 500,000.
Sawa, utaleta hiyo 500,000, nitaifanya kazi yako, lakini kabla sijaimalizia inabidi unimalizie hiyo hela.
Sawa, nimekuelewa.
Kazi yangu naona imeisha. Utamchukua kunguru mmoja, utaenda kumchimbia nje ya nyumba yangu, na huyu mwingine wa pili utaenda kumweka chumba ambacho umeilaza maiti ya mwanao, na we mwenyewe utatakiwa ulale kwenye chumba hicho hicho mpaka pale mwanao atakapoamka. Na akiamka siku 7 mbele inabidi umlete. Kabla ya siku 7 kama mwanao hajaamka, basi itakuwa kivuli kinachomfanya mwanao atembee kitakuwa kipo mbali. Hivyo utachora pembe 3 kwenye karatasi, utawasha mishumaa pembe 3 miguuni na kichwani. Utatamka neno bahari, bahari, bahari mpaka pale mwanao atakapoamka.
Sawa, nimekuelewa.
Hili swala tumelifanya kwa 70% tu, hivyo inatakiwa tumalizie ili mwanao aendelee kuwa salama.
Sawa. Nimehama chumbani kwangu, nikawa nalala chumba cha Helli nikisubiria Helli aamke.
Naomba unisamehe, mtoto amefariki. Aliamka, lakini alikuwa na maajabu mpaka nikaamua nimfungie ndani, lakini niligundua alikuwa anatoroka. Nilimtafuta huyu mganga. Baada ya kugundua mganga wa kwanza amefariki.
Ayo. Ayo. Ay. Ayo ayo.
Kaka, samahani. Kuna mtani shehe moja anaitwa Ngolesa.
Tushamfikia.
Kaka.
Bado yupo tu dada?
Aliniambia nimlete mtoto. Jana nimemleta sijamkuta. Leo asubuhi pia nimekuja sijamkuta. Saa hizi nimekuja kumuulizia.
Ndio tushamfikia huyo dada.
Si nilikwambia mtoto mlete mimi nimlee. Sijui ukanionaje?
Wifi na
Hebu kelele. Kelele.
Dada, naomba msamehe wifi yako kwa sababu siwezi kumhukumu mke wangu kwa kitu ambacho kilichotokea. Na imani mke wangu alikuwa anaishi na mtoto wangu vizuri tu. Hii ni kama bahati mbaya imetokea.
Yaani lazima aende polisi. Mimi siwezi yaani eti kukubali kirahisi rahisi tu ai ha. Yaani hapo hamna. Sikubali. Yaani kirahisi rahisi tu sikubali.
wifi, hapana, mimi sijafanya hivyo kweli. Mume wangu, mwambie wifi mimi sijafanya kitu kama hiko. Ni bahati mbaya tu.
Afu kanatia sura ya huzuni kumbe kanyama kweli. Yaani kama kulogo. Kakuloga wewe. Mimi haniwezi. Ila mimi we. Yaani kama unamsamehe huyu ni wewe, ila mimi siwezi nikamsamehe huyu na polisi lazima aende.
Wifi, usifanye hivyo.
Dada bwana, sikiliza. Unajua kuna vitu vingine tutumie tu binadamu. Unajua wifi yako mimi sidhani kama anaweza kufanya jambo kama hilo. Kwa sababu yule alikuwa anaishi na mwanangu vizuri. Walikuwa wanaishi tu vizuri. Sijawahi kuona dosari hata siku moja. Sasa wewe dada unang'ang'ania si wifi yako ndo kamuua mtoto, sijui ukafanyaje, mara mbona dada unakuwa hivi kwa nini lakini mtoto?
Mambo ya familia yako nimejivua. Familia yako utabaki wewe na familia yako na mimi nitabaki na familia yangu. Habari za mkeo, za mtoto mimi sasa hivi hazinihusu. Mtoto ni wa kwako, mke ni wa kwako, kwa hiyo utajua wewe na familia yako. Na huko hata polisi nilivyosema naenda mimi siendi na wala hayanihusu. Nimekuachia wewe na familia yako, utajua mwenyewe. Mimi nitakaa na familia yangu na wewe kaa na familia yako. Na yaani naamini wewe ni mtu mzima.
Afu dada mbona umekuwa kwa kiburi siku hizi? Kwa nini uniheshimu kama kaka yako? Kwa sababu
Unaona niheshimu kama dadako.
wewe ndo ndugu yangu wa damu. Ina maana hata likitokea tatizo lolote, ina maana mimi nisikufuate tena wewe kuhusiana na familia yangu.
Utatatua wewe na mkeo.
Tatizo na maneno magumu sana. Yaani maneno yako magumu. Sio siri, yani sikufichi dadangu. Yaani una maneno magumu. Sio kauli za kuongea vile pale.
Bwana, mimi ndo hivyo. Mimi siendi polisi, sikufuatilii tena wewe na familia yako. Mtoto ni wa kwako, unajua uchungu wake wewe mwenyewe. Kwa hiyo basi mimi sihusiki tena na wala sijishughulishi. Ukipata matatizo utashughulisha wewe na mkeo. Karibu, utaingia ndani au utaenda kwako?
Mimi narudi zangu.
Haya, safari njema kwa mkeo.